Mheshimiwa Bilakwate, jiandae Profesa Muhongo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa nguvu na afya ya kuendelea kuwatumikia wananchi wangu wa jimbo la Kyerwa. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri zinazoendelea kufanyika chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu kwa upande wa miundombinu pamoja na ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nizungumzie kwanza barabara. Barabara ni uchumi, barabara ni maendeleo, barabara ni mawasiliano. Jambo ambalo mimi ni shauri serikali, ni kweli wamekuwa wakijitahidi kujenga barabara, lakini mimi ninao ushauri, tunapojenga barabara, hebu tuangalie kwanza vipaumbele vya serikali, hasa hasa kwa upande wa mambo ya uchumi. Kwa mfano, unajenga barabara, nimekuwa nikizungumzia sana barabara za Kyerwa. Sizungumzii ili zijengwe tu. Zile barabara, kwa mfano barabara ya Mgakorongo kwenda mpaka Mrongo ni barabara inayounganisha nchi ya Uganda. Pia ni barabara ambayo ni muhimu sana, hasa hasa kwa vivutio ambavyo viko Kyerwa. Tunayo Ibanda na Rumanyika, hifadhi za Ibanda na Rumanyika ambao ni muhimu sana. Waganda wamekuwa wakija kule kwetu pamoja na watu wa Rwanda kuja kupumzika kipindi cha sikukuu. Kwa niombe sana serikali inapojenga barabara, hebu tuangalie hizi barabara umuhimu wake ni upi. Kwa niombe sana. Lakini jambo lingine, pamoja na kusemea hizi barabara zetu, kwa nchi nzima ya Tanzania tunalo zao la kiuchumi, zao la kimkakati, zao la kahawa. Hakuna wilaya ambayo inalima kahawa nyingi kama wilaya ya Kyerwa. Kwa wananchi wamekuwa wakipata adha sana, pamoja na wafanyabiashara kusafirisha yale mazao, kwa sababu barabara zetu unakuta mara nyingi hazijatengenezwa, haziko vizuri. Kwa niombe sana, ili ninalirudia na nimekuwa nikilisemea sana Mheshimiwa Waziri, mimi siwezi kuruka sarakasi, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu, nisije nikakunyang'anya hicho kiti. Niombe sana, barabara hii umeiweka kwenye bajeti na mmeshatangaza barabara ya Mrushaka kilomita 50 kwenda mpaka Mrongo, kwenda mpaka kutoka makao makuu ya wilaya kwenda mpaka Karagwe. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, tenda imeshatangazwa na imeshafunguliwa. Sasa huu mchakato wa kuanza barabara niombe ukamilike haraka sana. Lakini pia barabara ya Mgakorongo kwenda mpaka Mrongo, barabara hii ni muhimu sana kama nilivyoieleza. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, umetuahidi mnajenga kilomita 50 kutoka Mrongo kuja mpaka Kigarama. Sasa niombe mchakato huu ukamilike haraka ili barabara zetu hizi ziweze kupitika na ziweze kuongeza uchumi wa taifa letu. Jambo lingine ambalo nilisemee Mheshimiwa Naibu Spika ni swala la bandari. Mheshimiwa Naibu Spika, bandari ni muhimu sana, hasa hasa ukiangalia bandari yetu tunazungukwa na nchi nyingi, tena nchi ambazo ni muhimu. Serikali imeanza kuboresha na sisi kama wanakamati tumekwenda tumejionea uboreshaji unaoendelea kwenye bandari zetu. Niombe sana serikali iendelee kuongeza nguvu ili hizi bandari zetu ziweze kushindana na bandari nyingine, na ninaamini bandari yetu itakapokuwa imeboreshwa, nina uhakika majirani zetu watakimbilia kwetu kwa sababu ndio karibu. Kwa niombe sana tuwezeshe mtendaji wetu huyu, tumpe pesa ya kutosha, yale mahitaji yake anayohitaji kuboresha bandari yetu aweze kuiboresha, na bahati nzuri ni mbunifu mzuri, tumuunge mkono, tumtie moyo ili asonge mbele. Lakini jambo lingine nisemee upande wa meli. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu imejaliwa, tuna maziwa, tuna mito, tuna bahari. Mimi ninaamini tukizitumia vizuri tunaweza tukakuza uchumi wa taifa letu. Tayari serikali imeanza kujenga meli kubwa.
Tunayo MV Mwanza hapa kazi tu na nyingine. Lakini niombe sana serikali iendelee kuweka nguvu kubwa, tutumie haya maziwa yetu, tutumie bahari tulizonazo ili kuongeza uchumi, lakini pia kurahisisha usafiri wa majini. MV Mwanza pale hapa kazi tu tuliitembelea, ni nzuri na kazi inaenda vizuri. Sasa niombe Mheshimiwa Waziri, pale mmemweka kijana ambaye anafanya kazi vizuri, muongezeni nguvu, mpeni pesa aendelee kusimamia. Lakini pia niombe Mheshimiwa Waziri, niombe sana Mheshimiwa Waziri, hawa watu ambao mmewaweka na mmewapa kazi kubwa sana, wanafanya kazi nzuri, wasiendelee kukaimu. Mtu anapokuwa na kaimu anakuwa hajiamini. Kwa niombe sana serikali iweke pesa ya kutosha. Jambo lingine ambalo nilisemee, nipongeze sana serikali na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anaendelea kuendeleza kazi ambazo zilianzwa na mtangulizi wake na yeye akiwa makamu wa rais. Tunaona anaendelea kuweka nguvu kubwa kwa upande wa SGR. SGR ni muhimu sana sana. Kwa niombe sana Mheshimiwa Waziri, nyinyi muendelee kuongeza nguvu. Hizi kelele panapokuwepo na ushindani lazima kelele zitokee. Kwa mimi niombe msimamie haki, mtende haki, lakini vipande vilivyobaki viweze kukamilishwa ili kurahisisha uchumi, ili kurahisisha usafirishaji katika nchi yetu. Lakini jambo lingine, tukimaliza kujenga hizi reli zetu za SGR, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara zetu nyie wote ni mashahidi, zimekuwa zikiharibika sana kwa sababu ya magari ya mizigo.
Asante, asante kwa mchango mzuri. Kengele ya pili.
Kwa niombe sana Mheshimiwa Spika, serikali iweke nguvu mkamilishe. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante Mheshimiwa.